Unajua mimi shabiki wa United na watu mara nyingi wanafikiria mimi namchukia Ole, labda leo hili ndo niliweke wazi. Mimi simchukii Ole. Kwanza na sababu mbili kwa nini huwa naongeaga maneno magumu kwa Ole. Sababu ya kwanza ni kwamba Ole ni gwiji wa United akiwa mchezaji. Ninatamani sana Ole Gunnar Solskjaer afanikiwe United. Nitajisikia vizuri. Why? Ni kwa sababu moja, inakuwa ni kama Pep Guardiola wetu ilivyokuwa Barcelona. Barcelona amchukua Guardiola kutoka Barcelona B akaenda kufanikiwa. Natamani iwe hivyo. Lakini mbili, Ole anaijali United. Yaani kama mimi ninaumia United ikifungwa, nafikiri Ole ni mara kumi. Mara kumi yake, kwa sababu amecheza pale, anajua nini maana United, anajua mashabiki wanataka nini. Yule unaweza kumpasua hapa damu yake kama imeandikwa Manchester United. Kwa anaijali United na hicho ndio kinanifanya mimi natamani afanikiwe. Lakini tatu ni kwa sababu nimechoka makocha kufukuzwa. Moyes kafukuzwa, Louis kafukuzwa, Jose kafukuzwa. Akifukuzwa na Ole, what next? Tutaenda nao kwa kocha mwingine. Kuna garantia atafanikiwa kocha mwingine? Hapana. Kwa hiyo ifike mahala ni kwamba tutulie na kocha mmoja afanikiwe. Kwa nikiwa namsema ni kwa sababu Ole ana miaka miwili sasa hivi United. Na kwa mashabiki wenzangu wa United wanaosikiliza, wanaweza wakaniambia first 11 ya United. Mpaka sasa hivi hatujui first 11. Kwa miaka miwili ni miaka mingi sana hiyo. Ilitakiwa sasa hivi first. Jose Mourinho ana miezi 12 tu Spurs. Lakini sasa hivi ukiniambia nitaje kikosi cha Spurs nitakwambia best 11 yake. West Ham tu inafundishwa na Moyes. Kila mtu akiwa fit, system unaijua. Leo hii sisi United kesho tutacheza 4-3-3, kesho tutacheza back 3, kesho kutwa tutacheza 4-4-2 Diamond, hatujulikani tunatumia mfumo gani. Kwa hiyo ifike mahala Ole aseme hii ndo first 11 yangu. Hivi ndio atengeneze identity. United ni nini sasa? Tunacheza aina gani ya football? Hatujui. Sasa hivi ukiniambia Liverpool najua wanacheza aina gani ya football, City wanacheza gani ya football, Bayern sijui. Ukitaja United maana yake umetaja Bayern, Madrid, Barca. Full stop, unaongezea labda tu na Liverpool. Kwa hiyo United ni timu kubwa sana sasa hivi duniani. Ole ana pressure, ana kazi ya kufanya. Mimi binafsi natamani hata kesho Ole afanikiwe vibaya mno. Lakini kuna muda mwingine lazima niwe realistic, niwe na uhalisia. Sikioni kile. Leo hii tutampiga mtu 5, kesho utasema ni pacha wa yule aliyecheza jana. Kwa hiyo inakuwa inaniudhi hivyo kwamba lazima kuwe na hiyo demand. Ukiwa kocha wa Manchester United, pressure ni kubwa sana ya kufanya vizuri. Hopefully, matumaini yangu Ole atafanya vizuri na mimi nitasikia nitakuwa na faraja mno na furaha mno kumuona gwiji wetu ambaye alicheza pale amefanikiwa ndani ya klabu ambayo anaijali. Ole anajali kweli kweli. Yaani ikifungwa United muangalie hata yeye anaumia mno, lakini hiyo haiwezi ikampa excuse ya yeye kuendelea kufanya vibaya. Tunahitaji matokeo mazuri, tunahitaji kupambana. Tangu ameondoka Ferguson ni 7 years sasa hivi. Liverpool wanatupiga gepu, City wanatupiga gepu. Na ukitaja wapinzani wakubwa wa United ni Liverpool, afu huyu mwingine yuko jirani tu hapo Man City. Inauma. Yaani nikiwa kama mshabiki wa United inauma. Kwa nini Liverpool na City? Na sisi tunaweza, tuna hela, tuna nini, kwa nini tusipambane nao? Kwa ni issue ya Ole Gunnar Solskjaer kututoa, kutufuta hayo machozi. Kwa watu wasione kwamba jamaa yule anamchukia Ole. Ni kwa sababu mimi nimezoeshwa shabiki wa United na demand excellence. Mashabiki wa United tuna demand timu ifanye vizuri, kwa sababu ndio maana ya Manchester United. Ukitaja United maana yake ni mataji ya EPL, mataji ya Champions League. Kama unavyoona sasa hivi Liverpool wanavyofanya. Ndio maana Liverpool walivyokuwa wanachukia walikuwa na haki, kwa sababu Liverpool ni mataji ya ligi, mataji ya Champions League. Sasa hivi wanafanya hivyo, na United lazima wawe pale. Kuzidiwa pointi 20, 19 sijui na bingwa, unacceptable, yani haiwezi kukubalika. Kwa hiyo ukiniambia Ole mitano tena, mimi hata ukiniambia 10 tena, kwa sababu nataka afanikiwe. Lakini asipofanikiwa, kiwanda cha mpira wa miguu kinajulikana. Hata kama ni gwiji kiasi gani, kama unafanya vibaya, mwisho wa siku watu watakufukuza kazi. Mimi itaniuma Ole akifukuzwa kazi kwa sababu nataka afanikiwe. Lakini akiendelea kufanya vibaya, sina choice, itabidi nikubaliane na maamuzi ya wanaofanya maamuzi kwamba Ole amefukuzwa.
Mashabiki watakuwa wamekuelewa, maana umezungumza kwa hisia sana. Shukrani.